Watazamaji wa Sanga Media, baada ya swala ya Idi tukasema si vibaya tupate nafasi kidogo tuje tupate mawili matatu kutoka kwa mama zetu hapa, maanake hawa ndio wametulea, hawa ndio wametuzaa. Bila kuchelewa wala kupoteza muda, niko na mamangu. Mama, sijui unaitwa nani?
Pili Bakari Chansi.
Pili Bakari Chansi ni mkazi Ni mkazi wa hapa maeneo ya Mustafa.
au maarufu Mama Raisa. Yes.
Mama, leo ni siku ya Idi, ni siku adhimu, ni siku ya sherehe kwa wote Waislamu na sio kwa Waislamu.
Inshallah.
Tumemaliza swala ya Idi vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unasemaje au unajisikiaje baada ya swala kama hii?
Kusema ule ukweli, nashukuru kwa alhamdulillahi rabbil alamina kwa kufika mpaka siku hii ya leo ya Idi. Namshukuru Allah subhanahu wa taala. Nasherehekea kwa Idi Mubaraka, hata kama sina kitu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamina. Ila mimi ni mgonjwa wa moyo.
Mgonjwa wa moyo. Pole sana, yote ni mipango ya Allah. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila jambo litaenda sawa.
Inshallah.
Mama yangu, baada ya siku ya Idi, baada ya Idi, je, unasemaje au unawaambia nini akina mama au ndugu zetu kiujumla?
Kuambia kina mama tuje msikitini kwa siku ya Ijumaa ni muhimu kweli, tunasalia ndani, lakini kwa siku ya Ijumaa tuje msikitini kwa uwezo mwenye Allah subhanahu wa taala, sio kwa nguvu zetu sisi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante mama yangu, samahani kwa kupotezea wakati. Pia tunashukuru kwa haya machache uliotoa kwa ajili ya kuwakumbusha, unanikumbusha mimi pamoja na wao. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri mama yangu. Asante.
Inshallah, inshallah, inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin.